Family. God's plan begins in the family. Ningependa kwanza nikupatie mifano kadhaa katika Biblia ambayo inaonyesha vile Mungu alificha mpango wake katika jamii. Na pia ningependa uelewe ya kwamba kwa sababu mambo ya shetani ni counterfeit, na hakuna noti counterfeit ya shilingi 70. Ukiona kitu counterfeit, kuna original. Naye shetani huwa anachukua original plan anaweka counterfeit. So shetani anajua ya kwamba God's plan is hidden in the family, na yeye anakuja anaweka mpango wake pia katika jamii. So vita vikubwa vya shetani vinaanzia katika jamii ili aweze kuharibu hatima za wengi. I know even now kuna watu wamejawa na uchungu na uchungu na bitterness na resentment zimetoka kwa sababu ya mambo ambayo tumepitia from our families, and it's very unfortunate, and I pray for God's healing in Jesus' name. Let's begin the journey in the book of Genesis chapter 5 and verse 2. He created the male and female, and he blessed them and called them human. Wakati Mungu alikuwa anataka kuanzisha the human race, he created a male and a female, a wife and a husband. Na hakuachia hapo. The Bible says that he blessed them. Bwana apewe sifa. God is the one who blessed the first family, because his plan always begins in the family. Hata kama baadaye shetani alikuja na Kaini akamuua ndugu yake na mambo kama yale yakafanyika, nataka nikuambia kwamba jamii ya kwanza ilianzishwa na Mungu na Mungu akaibariki. Naomba Mungu abariki jamii yako mahali popote ulipo, in the mighty name of Jesus. The same way God blessed the first family, I declare may God bless your family too wherever you are, in the mighty name of Jesus. Unaweza kujiuliza, si Mungu angeumba watu kama 500? Sasa dunia nzima unaanza na watu wawili na hawana watoto, wawili peke yao. It is because God's plan is hidden in the family. Praise the name of the living God. Hallelujah. Alificha mpango wa the whole human race in the family. Okay. Kwa miaka ya hapa karibuni, ama shetani naye amekuja haribu jamii, ijapokuwa Mungu aliumba mwanamke na mwanaume. Siku ya leo utakuta majina tofauti ya jamii. Utakuta kuna wanaume wawili and they are called a family. Utakuta kuna wanawake wawili na wanaitwa a family. Utakuta kuna mwanamke na watoto, single mother, na wanaitwa a family. Praise the name of the living God. And by the way, there are so many single mothers in our time, and even especially here in Kenya. May God have mercy, because that is a demonic plan of the enemy in the family. When there are so many single mothers in the land, I can tell you for free, it is not the will of God. We destroy the spirit of single motherhood in the mighty name of Jesus. There are so many single mothers today who are bringing up their children alone. Where are the fathers? Huyu dada hakuzaa peke yake. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sitaki kuingia hapo, lakini wacha tuende katika Genesis chapter 12 from verse 1. The Lord had said to Abram, leave your country, your people, your father's household, and go to the land I'll show you. I'll make you into a great nation, and I'll bless you. I'll make your name greater, and you'll be a blessing.
I'll bless those who bless you, and whoever curses you, I'll curse. And all the peoples, look at this, and all the peoples on the earth will be blessed through you. Wakati Mungu ameona that the human race has been corrupted in so many ways, and they were worshiping idols, God decided, I can start all over again. And because my plan is hidden in the family, I am going to choose another family. God chose another family, the family of Abraham or Abraham and Sarah. Hawana mtoto, wanakaa kama Adam na Eve. Lakini Mungu anawaambia, I'll make you to be a great nation. Look at this. God is raising a great nation, but he is raising a great nation called by his name from one wife and one husband. Praise the name of the living God. And this is what God is saying, that the whole earth will be blessed through them. God's plan is hidden in the family, even for the nations. God's plan for the nations is hidden in the family. Wakati Mungu anataka hata kubariki taifa kama hili, ataanza kwa jamii moja na anainua baraka kwa ajili ya taifa nzima. Praise the name of the living God. Mungu haanzishi mambo yake katika hewa. Ha? Mungu anaanza mpango wake, iwe ni wa kubariki taifa ama mataifa. Huwa anatafuta, anasema sasa nataka kubariki mataifa na uponyaji. Nataka kubariki mataifa na ufunuo wa neno langu. Nataka kubariki mataifa kwa njia moja ama ile nyingine. Nataka kuchange the governance ya taifa ili taifa likaweze kuongozwa katika njia zangu. Ni jamii gani nitakayotumia? Mungu anaenda, anatafuta, anapata jamii. Naye shetani kwa sababu anajua huo mpango wa Mungu wa kuficha mpango wake katika jamii, kazi yake ni kutafuta ni wapi Mungu anaficha mpango wake. So baadaye shetani aliingia katika jamii ya Abraham na Ishmael akazaliwa. Praise the name of the living God. Ishmael hakuwa katika mpango wa Mungu, lakini kwa sababu kila wakati shetani anafuata jamii ili a destroy God's plan in that family, Ishmael akazaliwa. May God preserve his plan for your family. I seal God's plan for your family by the blood of Jesus. In the mighty name of Jesus. Can somebody say, oh Lord, let your plan for our family be protected by your own power in the mighty name of Jesus. Just pray that God is going to protect his plan for your family in the mighty name of Jesus. I decree and declare that God's plan for your family will never be aborted in the name of Jesus. Will never be destroyed. Will never be hijacked in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe sana. A family is not just a family. It is a place where God's plan is conceived and incubated. Ukiona jamii inaanzishwa, kuna mpango ambao anataka utimie kupitia ile jamii. Mungu akamchagua Abraham na akamchagua Sara na akasema kupitia kwenu nyinyi anataka kuinua taifa, and not just a nation, a great nation. Praise the name of the living God. Lakini anaanzisha na watu wawili. Ukisoma tena Genesis chapter 5, 49, sorry, and verse 10. Genesis 49 verse 10, the Bible says, the scepter will not depart from Judah, nor the ruler's staff from between his feet, until he comes to whom it belongs, and the obedience of the nations is his. Praise the name of the living God. Hili neno linaongea juu ya jamii moja, jamii ya Juda. Na Mungu anasema the scepter Ama ile fimbo ya uongozi haitaondoka kwa hii jamii mpaka imfikie yule ambaye Mungu amekusudia, na huyo alikuwa ni Yesu Masia. Yaani angalia, Mungu anachagua one family, many generations. Ha? Anaweka baraka ya uongozi. Na anasema hii baraka, that is why Isaiah said, and the government shall be upon his shoulders. That is why jamii zinaweza kutrace a certain blessing. Najua tumedeal na mambo ya curses in the family. Najua tumedeal na mambo ya evil inheritance in the family. But I want to tell you, there is a good inheritance in every family. Praise the name of the living God. Kuna urithi mzuri. Kuna baraka ambayo Mungu huficha katika jamii. Kuna neema fulani unaweza kuta jamii inatembelea katika hiyo neema, na ni mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Although tunaposoma pia katika family ya Juda, unajua vile watoto wa Juda walio behave, Elala, Onan wakakufa. Juda naye karibu awe corrupted. Kwa sababu wakati Mungu anaficha mpango wake katika jamii, hata shetani atajaribu kudestroy ile family ili aharibu mpango wa Mungu. Bwana asifiwe sana. That is why there is a lot of battles in the family. Kuna vita vikali. Wewe unafikiria ni kawaida tu, lakini kumbe ni adui anajua mpango wa Mungu unafichwa katika jamii. That is why I always say and confess that the challenges that I went through in my family, the pain, the suffering, ingenimaliza, ningekuwa wapi siku ya leo? Ha? Lakini kumbe shetani ana target kile ambacho Mungu ameficha katika jamii aharibu kabla ya wakati wake. The Bible says in the book of 1 Timothy chapter 1 and verse 4. 2 Timothy chapter 1 and verse 4, recalling your tears, I long to see you so that I may be filled with joy. I have been reminded of your sincere faith, which first lived in your grandmother Lois and in your mother Eunice. I am persuaded now lives in you also. For this reason, I remind you to fan into flame the gift of God which is in you through the laying on of my hands. Paul anamwambia Timotheo. Paul ni mtu anajua kutrace baraka zile zimewekwa katika jamii. Because kuna mambo ambayo Mungu nimesema huyaficha katika jamii. Na anamwambia Timotheo, mimi naona imani yako ambayo haina unafiki ilianza kwa your grandmother, ikakuja kwa your mother, na sasa iko ndani yako. Wapendwa, sio tu mambo mabaya ambayo yanakuwa katika family ambayo ni generational. I know we have been dealing with generational curses. Lakini kama shetani ako na mpango, basi Mungu ako na mpango mkubwa zaidi. By the way, mpango wa shetani ni counterfeit. The original plan is from God. So kama kuna mambo mabaya hufuata watu katika jamii, Mungu ndiye ako na mambo yale original mazuri. Na Paul anaangalia Timothy na anamwambia, I can trace something good from your grandmother to your mother and to you also. And Paul is telling Timothy, fan your gift into flame. I activate the blessings of your family today. I activate the inheritance of your family today in the mighty name of Jesus. Usione tu mambo mabaya katika jamii yenu, ona ya kwamba kuna mambo mazuri Mungu ameweka katika jamii yenu. Kuna baraka kila jamii imepatiwa. Biblia imetuambia from Genesis 5:2, wakati Mungu aliwaumba wawili aliwabariki. Kila wakati jamii inaanzishwa kuna baraka, and that is why it is important to begin a family in the right way. He created the male and female and blessed them. Every time a family is begun, there is a blessing.
That is why shetani angetaka watu waoe katika njia na mazingara ambayo haitaleta baraka, mazingira ambayo sio ya kumheshimu Mungu. Vijana wanaonisikiza, anza maisha yako ya ndoa kwa njia ambayo ndoa yako itabarikiwa. Anza na baraka. Mungu alitamani kila jamii inapoanza ianze na baraka, kwa sababu kila jamii inapoanzishwa kuna mpango wa Mungu katika ile jamii. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. I pray for God's plan in your family. Every family that is watching this program, I pray that God's plan for your family will be activated, and the blessing of God for your family will be made manifest in the mighty name of Jesus. That is why the Bible says in the book of Malachi chapter 2 and verse 15, has not the Lord made them one in flesh and spirit, they are his. And why one? Because he was seeking godly offspring. So guard your spirit, yourself in the spirit, and do not break faith with the wife of your youth. Mungu kuna kitu anatafuta wakati analeta watu katika jamii, anatafuta godly offspring, watoto waliozaliwa watakaokuwa katika mapenzi ya Mungu. Ukiona the attacks in the family today, ni ili kusiwe na godly offspring, watoto ambao hawana baba. Mungu alisema juu ya Abraham, Genesis 18 and verse from verse 17. Then the Lord said, shall I hide from Abraham what I'm about to do? Abraham will surely become a greater and powerful nation, and all nations on earth will be blessed through him. And what will he do? For I have chosen him so that he will direct his children and his household after him to keep the way of the Lord by doing what is right and just, so that the Lord will bring about for Abraham what he has promised him. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema ninamheshimu Abraham kwa sababu jamii hii nimeichagua. He will become a greater and powerful nation. Na yeye atawafundisha nyumba yake, watoto wake wafuate njia yangu. Do you know it is in the family that we learn to obey the Lord? Teach a child the way the child should go. Praise the name of the living God. And when he grows up, he will not be able to forsake that way. So katika jamii tusipofundishwa maadili mema ya kiungu na kumheshimu Mungu na kumwogopa Mungu, basi upotovu unaanza katika jamii. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. I declare in Jesus' name that we are going to bring up our children in the ways of the Lord in Jesus' name. Bwana asifiwe sana. Kuna maandiko ambayo huwa tunasoma sana katika kitabu cha Mark chapter 5 and verse 9, na ninataka tuiangalie katika hali ya ujumbe huu wa jamii. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anakaa makaburini, anafungwa na minyororo, anakata. Lakini kuna jambo lililofanyika ambalo ningetaka tuliangalie kwa njia tofauti. The Bible says that then Jesus asked him, "What is your name?" "My name is Legion," he replied, "for we are many." And he begged Jesus again and again not to send them out of the area. A large herd of pigs was feeding on the nearby hillside. The demons begged Jesus, "Send us." Look at this. They were begging Jesus to send us among the pigs. Allow us to go into them. He gave them permission, and the evil spirits came out and went into the pigs. The herd, about 2,000 in number, lashed down the steep bank into the lake and were drowned.
Those tending the pigs, they ran off and reported this to in the town and countryside, and the people went out to see what had happened. When they came to Jesus, they saw the man who had been possessed by a legion of demons sitting there, dressed and in his right mind, and they were afraid. Those who had seen it told the people what had happened to the demon-possessed man and told about the pigs as well. Then the people began to plead with Jesus to leave their legion. Praise the name of the living God. Nataka kuongea juu ya evil gatekeepers in the family. Praise the name of the living God. Ambao hupandwa na shetani. Wanaweza kuwa even among the family members. Wanaweza kuwa outside the family members. Because the devil is not a creator. Shetani kazi yake ni kupervert. Sasa huyu mtu ako na mapepo. Mapepo mengi 2,000. Hii sio kawaida. Wakati haya mapepo inatolewa, basi inamwambia Yesu, sisi usitutese na usituondoe katika eneo hili, tutume kwa hizi nguruwe. Yesu akakubali mapepo yaingie kwa nguruwe. Yalipoingia, yule mtu amekombolewa. Watu wakakuja, wakamwangalia, wakashangaa, wakauliza imekuwaje? Wakaambiwa huyu mtu ameombewa na Yesu, mapepo yameingia kwa nguruwe na zile nguruwe nazo zimeangamia katika mto. Biblia inasema ya kwamba wakamuomba Yesu, Yesu ondoka katika hili eneo. Mbona wanamwambia Yesu aondoke na amefanya jambo nzuri, ameleta ukombozi? Ni kwa sababu wenye nguruwe hawakufurahi, kwa sababu nguruwe zao zimeangamia na hawakujali maisha ya mtu aliyekombolewa, kwa sababu hawakuwa na haja na huyu mtu kufunguliwa. Walikuwa na haja na nguruwe. Ni kwa sababu katika kufungwa kwa huyu mtu kulikuwa na ufanisi wao. Praise the name of the living God. Katika kufungwa kwa huyu mtu, maisha yao kuna yale ambayo wangepata. Nataka kusema ya kwamba they are evil gatekeepers. They benefit when they bring destruction in the family. Hii jamii ilikuwa inateseka, wanajaribu kufunga mtu wao, anakaa uchi, anakaa makaburini, lakini kumbe kuna mtu anafaidika. Praise the name of the living God. Kumbe kuna mtu biashara zake zinaendelea kama kawaida. We pray against every evil gatekeeper in our families. Yeyote anayetumiwa na shetani na mapepo ili jamii zetu zisambaratike, watoto wetu wasisome, in the mighty name of Jesus. Wale wamesoma wasipate kazi, wale walipata kazi wasioe na wasiolewe, waharibiwe maisha yao. Tunatangaza every evil gatekeeper in our family in the name of Jesus. Awe ni mwanadamu amejipatiana kwa shetani, we declare the power of God to bring mighty deliverance in our families in the name of Jesus. Nimeona evil gatekeepers who are family members wamejipatiana kwa shetani ili wasambaratishe ndoa, watoto wasisome, mambo yasambaratike. Praise the name of the living God. Wanatumiwa na shetani. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu vile ambavyo Mungu ameficha mpango wake katika jamii, hivyo hivyo ndivyo shetani anajaribu kuficha mpango wake katika jamii. Vile vile Mungu anavyoinua mtu mmoja. That is why I'm saying we need to pray for our families, because the destinies of family members, they are intertwined. Unaweza kuta ya kwamba kuna baraka ambayo Mungu ameweka katika jamii hii, na hii baraka iko ndani ya baba. Atafungulisha hatima za watu katika jamii. Inaweza kuwa hata ndani ya mama, inaweza kuwa ndani ya mtoto mmoja, ya kwamba huyu mtoto ndiye ataleta deliverance, ndiye ataondoa aibu. Na sometimes watu hao ndio hukuta ya kwamba wanapata mapigo makubwa, because the work of the enemy is to target the shepherd and the sheep will scatter. Unakuta jamii wanaomboleza, Yule mtoto alikuwa anaonekana nyota yake, atapata kazi, ndiye mwerevu sana katika shule, anagongwa. Praise the name of the living God. Haleluya. Kwa sababu adui anaangalia hii baraka ya hii jamii imefichwa wapi? Ni nani huyu ambaye amepatiwa manto? Ni nani huyu ambaye anabeba the scepter? Atasimama, ataleta ukombozi, atabeba ishara na matendo ya Mungu katika hii jamii. Unakuta yule ambaye anabeba the mantle, anabeba ukuu, kunakuwa na vita, kunakuwa na upinzani mkubwa. I release in the name of Jesus the deliverance of our families. Wengine saizi ni watoto wadogo, lakini watakuwa watu wakubwa, wataondoa aibu katika jamii zao. Ninawatangazia ulinzi wa Bwana, hawatalengwa na ufalme wa giza, maisha yao haitasambaratishwa, ndoa zao hazitasambaratishwa in the mighty name of Jesus. Sometimes unakuta ule mtoto mzuri ndiye anapigana vita vile vingi sana, na ni yeye anabeba hatima kubwa, yeye ndiye atakaye kuwa msaada, lakini adui amemlenga. And that is why when God also is raising you, it is very, very important to acknowledge that God is not just raising me on my own behalf, but God can raise you on behalf of the family to be a blessing to the family. Praise the name of the living God. Don't look at it as a burden. Look at it as a blessing and as a mandate in the mighty name of Jesus. Na especially wakati tumeoa na tumeolewa, ni vizuri wake zetu na waume zetu kutuelewa ya kwamba naweza kuwa nimeoa ndio, lakini mimi ndiye Mungu amefanya taa ya jamii yetu, kumulikia watu katika giza ya masomo, kumulikia watu katika giza ya maisha. Nimefanyika taa katika ile jamii, na sio tu the husband, even the wife, because they are husband ambao hawataki their wives wasaidie jamii zao, lakini pia anaweza kuwa huyu dada ndiye Mungu amemfanya taa katika ile nyumba. Usimwambie uliolewa, ulitoka kwa watu wenu. Tambua ya kwamba Mungu alikusudia kupitia maisha yake, pengine hata kupitia kuolewa na husband aliye na uwezo, ya kwamba siku moja atasaidia watu kutoka katika giza na mateso ya adui katika jina la Yesu. Ninafungua ukuu wa kila jamii inayonitazama. Ninaharibu nguvu za giza ambazo hufanya watu bure katika jamii, zinazuilia watu ambao ni taa, watoto ambao ni taa, waume na wake ambao ni taa, watu ambao wangekuwa baraka na msaada, kama vile Mungu alivyobariki jamii ya kwanza alipowaumba. Ninasimama siku ya leo and I bless every family that is watching, that is here, that is listening, the same way God commanded a blessing in the first family, the same way God blessed Abraham in the mighty name of Jesus and his family to become a great nation. Hey my God, remember God said the nations of the world, they will be blessed through you. Yani Mungu anasema jamii hii nimeifanya itakuwa baraka kwa mataifa. Biblia inasema kuna mtu anazuilia hata wakati hakuna haja ya kuzuilia na bado anakuwa masikini, na kuna mtu anawaachilia bila kujali na bado anatajirika. Kuna vile ambavyo unaweza kuachilia. Ukisikia mtoto hana karo wa jirani, unasema akuje aende shule. Sio kusomesha tu wale wanaitanishwa na jamii yenu. Abraham, Biblia inasema ya kwamba mataifa ya dunia yatabarikiwa kupitia hii jamii. Ile baraka nimeficha katika hii jamii sio tu baraka ya hiyo jamii, ni baraka ya mataifa. Haleluya! Na unapoachilia baraka ile Mungu ameficha kwa jamii yenu iachiliwe, ikaweze kuwa baraka kwa watu wengi. It will not diminish, it is going to increase. Praise the name of the living God. Ninatangaza siku ya leo tunapoenda kumaliza ya kwamba jamii yako itabarikiwa.
Na ninatangaza mpango wa jamii yenu utasimama. Nataka uanze kuomba mahali ulipo na umwambie Bwana, manifest your plan for my family now. Manifest your plan for my children, for my husband, for my wife. Manifest your plan for this family. Tumeona God's plan begin in the family now. Pray for God's plan. Hey, tell God, I repent on behalf of my family in the name of Jesus. And whatever the enemy has used to abort, to destroy, to hijack the plan, your plan for my family today, I pray, oh God, you are a God of restoration. Come and restore in the mighty name of Jesus. Come and heal your plan for my family in the name of Jesus.